Ni kweli kwamba haya ni maombi yaliyoletwa kwa sababu ya unyeti wake. Hapa pia ndio mahali ambapo Baba Kardinali anafanya ziara zake, anakaa mara nyingi. Kwa hiyo sio eneo la kawaida kidogo, ni eneo ambalo inatakiwa tuangalie namna ambavyo tunaweza tukasaidiana ili angalau wenzetu waweze kupita hapa vizuri na kwa urahisi. Lakini kwa kufanya hivyo, kama mlivyoona pale nyuma, tumeanza kusema kwamba hizi eneo za service road ambako malori haya mengi yanapaki, na yenyewe tumekwisha sema tuanze kuangalia utaratibu wa namna ya kuyaondoa kila mmoja akapaki malori haya kwenye eneo lake ili kupunguza hizi foleni ambazo zinaweza zikawepo na ambazo pia maeneo ya msingi yakazibwa, au mtu akafanya tukio huko na kwa sababu anajua kabisa njia hii imefungwa, basi anaweza kushindwa kukamatwa. Lakini maombi haya ndugu zangu yanaletwa, wala halijaleta kanisa Katoliki tu, yameletwa pia, kama mtakumbuka, tutafanya ziara pia kuna kule kwa Mwamposa kule nako yaliletwa maombi. Kuna eneo fulani kanisa la TAGT napo yaliletwa maombi. Kuna eneo pale kwa shehe wetu na mufti mkuu yanayo yaliletwa naamini maombi. Kwa barabara hizi nitoe rai leo kwa viongozi hasa wa TANROADS, TARURA pamoja na wakuu wa wilaya wote wa mkoa wa Dar es Salaam, masikio yao kuhakikisha kwamba wanashirikiana kwa kiasi kikubwa sana viongozi wa dini, kwa sababu viongozi wa dini wanatusaidia, ni muhimili mwingine katika kutusaidia kuongoza dunia yetu. Yule ambaye hatakubaliana na sheria za kawaida za serikali, basi utamkuta yuko kanisani, utamkuta yuko msikitini, kula na kwenda kukubali. Maana yake ni kwamba taasisi za kidini ni taasisi ambazo zinatusaidia sana katika masuala yote ya kiuongozi. Kwa hiyo nitoe rai sana kwa viongozi wenzangu wa ngazi za wilaya kuhakikisha kwamba tunakwenda bega kwa bega na viongozi wa dini katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, ili wao wakilalamika hawalalamiki kwa sababu wao wameamua kulalamika, wanalalamika kwa sababu wananchi wao ambao wanawaongoza na waamini ambao wanawaongoza ndio haswa chemchemi ya malalamiko yao. Kwa tunapotatua hapa tunatakuwa tumetatua maana yake jambo kubwa linalogusa watu zaidi hata milioni 1 ambao wapo kwenye imani hiyo.
Hapa tunatoka makao makuu ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, ndio sekretarieti ya Kanisa Katoliki Tanzania, na imani mnafahamu kwamba tangu miaka ya 60 tuko hapa, tunatoa huduma zetu kijamii na kiroho, na hivi miundombinu ni muhimu sana. Lakini baada ya kuboresha miundombinu hii mizuri ya kwenda bandarini, kumekuwa na changamoto kidogo kwa watu wanaokuja kupata huduma zao hapa, kupata kuingia kwa urahisi.